Mimi naitwa Abigail Ngogo, mwenyekiti BAWACHA wilaya ya Makete. Napenda kuzungumzia swala la afya kwa mama mzazi. Leo hii mama mzazi akienda kituo cha afya au zahanati kupima ujauzito, mtaa mzima utajua kana kwamba huyu mama ana mimba ya mwezi mmoja mpaka atakavyojifungua. Kisa nini? Akienda kule kwenye kituo cha afya au zahanati, anapewa karatasi jepesi akatoe photocopy. Kwa hiyo kila atakakotembea kule kwenye photocopy atakosa photocopy ile. Atakakokuja kupata labda kwenye photocopy ile mtaa labda wa tano. Kwa hiyo kila mtu atagundua hivi kweli kwa wilaya ya Makete hii yenye mbunge machachari, mbunge kijana, ni eneo la kukosa na nili kadi za kliniki. Inatia aibu sana kwa mbunge wetu. Mbali na kuwa na mbunge, tuna madiwani wa mchongo, viti maalum na wakata, lakini wameshindwa kututekelezea hii huduma isogee jirani, tuwe na kadi za kliniki. Mbona tuna viazi vinauzwa, kuna ushuru unaotolewa, lakini hatuoni utekelezaji wao wanafanyia nini, anasaidiwa nini juu ya ujauzito wake. Inasikitisha sana, kazi zao wanazozifanya hazieleweki kwa wananchi. Sasa hawa madiwani wetu wameshindweje kutenga mapato ya ndani ili kutengeneza kadi za kliniki ili wamama wajawazito wasizalilishwe na mimba zao zilizopo tumboni. Tunawashangaa hawa madiwani wetu wa mchongo, kazi wanazozifanya hazieleweki.
Kwa majina naitwa Elda Enoch Ng'ondya, katibu BAWACHA mkoa wa Njombe. Mbali na ishu tulioongelea, aliongelea mwenzangu kuhusu kadi ya kliniki. Mtu ili afike kwenye kupata kadi ya kliniki lazima atoke alipotoka kufika sehemu husika. Kwa mfano, ukienda Lupila, ukienda Ipepo, mfano kata Itundu haina barabara kabisa. Mtu ukiugua ukiwa Ikungula, ukiwa Igenge, huwezi kutoka wala kuingia. Kwa hiyo hata uwezekano wa kupata hiyo kadi unakuwa haupo. Na bahati mbaya sana ukijifungulia njiani kwa sababu ya kutokuwepo barabara, vile vile unapewa faini 50,000. Sasa hii serikali inatupeleka wapi? Ina malengo gani na si wananchi? Inatutesa sisi tulio waajiri, wanapata mishahara kupitia ajira kupitia mapato yetu. Sasa wanatusaidiaje sisi wanawake? Tunaomba sasa, ni wakati wa kuomba wananchi wa wilaya Makete na mkoa wa Njombe tuamke. Tumechoka kudanganywa. Tumechoka kudanganyika na vipombe wakati wa kampeni. Baada ya kupewa pombe ya shilingi 5,000 unagharimika miaka 5, na ambayo hiyo miaka 5 ndugu zetu wanakufa, wazazi wanakufa. Kwa hiyo sasa ni wajibu wetu kuchukua hatua. Tusiichague CCM kamwe. Tujiunge na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili tupate maendeleo.
Kwa majina naitwa Maria Boxi Sanga. Mimi mengi wamezungumza wenzangu, mimi nataka nizungumzie mambo ya TRA na leseni. Kwa mfano, unataka kukadiriwa mapato, unavoenda Makete lazima utumie nauli. Kwa mfano, mimi mfanyabiashara mdogo wa Matamba, unavoenda Makete unatumia nauli shilingi 200,000, wakati unaenda kukadiriwa mapato shilingi 100,000. Mimi nataka niulize kwamba nasaidiwaje ikiwa natumia nauli shilingi 200,000 alafu mapato naenda kukadiriwa shilingi 100,000. Ukiachana na swala la TRA, kwa mfano mtu anataka kukopa mkopo benki, anatokea kata ya Mfumbi, kitongoji cha Luovelo, anaenda kufuatilia mkopo Makete benki, utakuta kuna pasipoti, kuna sijui nini, anakutana na changamoto mpaka anakuta hela inafika ile ile ya fursa ya 500,000 ambayo anataka kukopa. Kwa hiyo viongozi wetu mnafanya kazi gani? Tumewachagua viongozi vijana, mbunge wetu kijana, diwani wetu kijana, lakini hatuoni kazi mnayofanya. Hebu tuamke vijana Chadema, tujiamini ili tupambane, tujue huduma tutasogezewa.
Mimi naitwa Gelfred Kilali, katibu mwenezi Chadema wilaya Makete. Napenda kuchangia, wanawake wamezungumza mambo mengi sana kwa uchungu sana. Mbali na hilo, mbunge wa wilaya Makete ambaye anajiita yeye ni machachari sana, alizungumza yeye mwenyewe kuwa ndani ya wiki moja barabara inaanza kutengenezwa. Akaja naye diwani kata ya Kinyika alidanganya umma mbele ya kanisa Na madhabahuni amesimama kabisa kutamka kabisa kwamba wiki ijayo barabara inakuwa imeanza kutengenezwa, lakini mpaka leo haijatengenezwa. Je, kama diwani anadiriki kudanganya waumini akiwa amesimama madhabahuni, je, huyu mnywa komoni wa nje anayeahidiwa kipindi cha uchaguzi pombe, si ndo amemtengea kabisa bajeti ya kumuua mwaka 2025? Kwa hiyo naomba wananchi badilikeni. Chadema imekuja kuwakomboa kwa sababu CCM wamelala kwa muda mrefu, hawana jipya.
Kwa majina naitwa Zakayo Anthony Mkwama. Swala langu mimi nataka nizungumzie juu ya habari ya mipaka. Sisi hususan kwetu kwenye kata ya Mfumbi, kijiji cha Kimani, tuna maingiliano sana wa mipaka. Tumelalamika lakini bado utekelezaji haupo. Hata anwani za makazi hatuna kwenye nyumba zetu. Lakini shida iko hivi, utakuta nyumba hii hapa wa Makete, nyumba hii hapa wa Mbarali. Sasa hatujui viongozi tunao, mheshimiwa diwani tunaye, mbunge tunaye, lakini utekelezaji haupo. Sijajua wamechaguliwa kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini kazi wanayofanya hatuioni, kwa sababu hatuoni kama kwenye anwani za makazi watusaidia. Mpaka wa Matamba na Chimala, kata Matamba na Chimala, lakini mgogoro wa mpaka bado upo mpaka leo hii, lakini hautatuliwi. Shida sijui ni nini, tunashindwa kuelewa. Viongozi wapo, mkuu wa wilaya yupo, mkurugenzi yupo, mkuu wa mkoa yupo, lakini tunashangaa hadi hautekelezeki, sijui shida ni nini, tunashindwa kuelewa. Nataka msikie mpaka tumeuana kwa ajili ya mgogoro wa ardhi ndipo mje kutatua.
Naitwa Abihuti Elia Mwantikiru, mwenyekiti wa baraza wazee wilaya ya Makete BAZECHA. Mimi kama mwenyekiti wa baraza la wazee ninaishangaa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kupitia TANESCO. TANESCO ni shirika la umeme ambalo linastahili ligawe umeme bila upendeleo. Lakini kupitia Chama cha Mapinduzi TANESCO linagawa umeme kwa upendeleo. Kwa mfano, utaenda kijiji fulani utakuta amegawa vitongoji. Kwa mfano, mbunge anasema kana kwamba wilaya Makete kila kijiji kina umeme. Ni mwongo. Kuna vijiji ambavyo kina umeme kitongoji kimoja, vitongoji vingine hata kuna vitongoji vitano, utakuta katika kijiji vitongoji vitano, kitongoji kimoja ndio chenye umeme. Na hii ni haki? Kawaida kila mwananchi ana haki afaidi umeme kwa wakati mmoja, sio kana kwamba kugawa. Na hii inatupelekea kwenye uchaguzi. Kila baada ya miaka mitano, kila baada ya miaka mitano wanaongeza umeme kitongoji kimoja. Kila baada ya miaka mitano wanaongeza umeme kitongoji kimoja. Hivi kweli TANESCO ingekuwa kibiashara halali, si wangefanya kwa wakati mmoja ili wapate nani? Hapo hapo mbunge yupo, diwani yupo, na anaona kabisa vitongoji vingine vimekosa umeme. Mbunge anapojinadi kwa kila kijiji kimepata umeme, baadhi ya vijiji vimekosa umeme, kuna baadhi ya vitongoji toka umeme ulivyofika na miaka karibuni 10 havijapata umeme. Na hii inaonekana mbunge anajinadi kwenye mitandao ili apate sifa na kuwarubuni wananchi, baada ya nani ya uchaguzi ndio aendelee kuwadanganya.
Kwa majina naitwa Steward Feri, naitwa Steward Nkinda. Wamepita wengi, wamezungumza mambo mengi. Kwa mfano swala la umeme kata ya Kigala, umeme uliokuja Kigala kwenye kijiji cha Kigala umepita kwenye vitongoji vingine, vitongoji vingine haujapita. Kwa mfano kitongoji mojawapo cha Kigala chini wamepitisha, wamesimika nguzo, wametandaza nyaya, wameanza kutoa nguzo na kushusha nyaya kupeleka baadhi ya mitaa mingine. Kwa mfano kijiji cha Kigala, kitongoji cha Kigala, Kigala chini, umeme ulikuja na nguzo wamesimika na nyaya wametandaza, na wananchi wa mazingira yale wakaanza kusuka. Baada ya muda fulani nguzo zikahamishwa na nyaya zikashushwa zikahamishwa kwenda maeneo mengine, lakini ni haki ya wale kupata umeme, lakini pia na hawa huku ni haki kupata umeme. Hata walioondolewa wana haki ya kupata umeme. Mbunge Ameshindwaje kushawishi serikali kuongeza tu nguzo 4? Mbunge machachari ambaye anajinadi mitandaoni, akiwa bungeni anajinasibu kwamba yeye anasaidia wana Makete. Wana Makete wapi? Wanjombe, Waringa au Ulaya? Na kama sio Ulaya ni wapi sasa? Hivi kweli mbunge anahamisha nguzo kutoka sehemu nyingine kupeleka sehemu nyingine, au kwa kuwa watu wengine hawajui kuongea?
Kwa jina naitwa Jaina Gerea Mbogera. Mimi ni katibu wa wanawake au BAWACHA wilaya ya Makete. Mimi napenda nizungumzie sana sana swala la kituo cha afya Matamba, hususani kule kwenye jiko ambalo tunapikia sisi wanawake kwa ajili ya wagonjwa. Pale jikoni tunapika pale, lakini ukikaa pale hakuna hata choo, hakuna bafu. Kwa mfano, upo jikoni unapika, unalazimika muda ambao umebanwa na haja ukajisaidie kwenye choo cha ndani kwa wagonjwa kule, kitu ambacho ni hatarishi kwetu sisi ambao sio wagonjwa. Na ikitokea sasa unafika kule kwenda kujisaidia na ile geti imeshafungwa, na hapo ukishatoka ukishafika huku kwenye kituo cha afya na kimeshafungwa getini pale, wengine wanalazimika kutoka nje ya pale kwenda kutafuta sehemu ya kujisaidia. Wengine wanapofika sehemu husika wakishashindwa sehemu ya kwenda kujisaidia, analazimika sasa kwenda kujisaidia pembezoni mwa ile jiko, ambacho bado ni hatarishi kwa watu ambao wanapika sehemu hiyo. Na wengine ambao wanaogopa kujisaidia sehemu hiyo wanatoka sasa kwenda kuomba sehemu ya majirani kujisaidia, ambayo bado ni shida au ni hatarishi. Mtu anaweza akabakwa akakutana na walevi humo, akabakwa humo njiani, na mwingine anapigwa. Kuna neno hatarishi ambalo mtu huko anaweza akapigwa, mtu anaweza kaitwa jambazi, mwizi, akaanza kufukuzwa, ambapo tayari inakuwa ni hatarishi kwa sehemu hiyo kwake, na hasa mwanamke au wanawake kwa ujumla. Unaweza ukatoka kwenda kujisaidia kwenye majirani huko, na unapofika kwa majirani kule humjui huyo mtu tabia yake, unaweza ukabakwa au ukapigwa. Jiko lenyewe tulichangia vijiji 15, na hizo fedha walituahidi kuwa zinaweza zikatosha na zikabakia. Sasa tunashangaa mpaka saa hizi choo hakuna. Jiko lenyewe limekaa muda mfupi, limeshaanza kupasuka na limeshapasuka mlangoni na limepasuka chumbani kwa kuweka vitu. Mpaka sasa hatujawahi somewa mapato na matumizi. Diwani yupo, alafu anakuja mkurugenzi yupo, mkuu wa wilaya yupo, lakini madiwani wetu wote hawa hatuoni chochote kinachoendelea. Hivi kazi yao ni ipi? Na ni serikali ya chama kimoja cha Mapinduzi. Tunaomba wananchi wote mnaotusikiliza, tuaminini wanachadema.
Mimi naitwa Asifiwe Ezekiel Mahenge, ni katibu Chadema wilaya ya Makete. Nataka nizungumzie swala la elimu. Waraka wa elimu unasema hivi: elimu bure kwa shule za msingi, sekondari. Lakini cha ajabu kuna michango ya mtihani ya moko shilingi 12,000 kwa kila mtoto. Kwa mfano, shule ya sekondari Kinyika, kila mtoto amechangia shilingi 12,000 hela ya mtihani wa moko huo, lakini hakuna talisiti. Sasa ninakuja kuuliza swali, Chama cha Mapinduzi na serikali yake hakioni kwamba kinakinzana na waraka wa elimu bure?